Tukiwa tunakwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza ice cream ya embe. Ice cream ina ladha ya embe. Karibu sana kujifunza kwetu. Ni mimi Mwalimu Salanga, kila siku nakuletea video mpya. Kwa hiyo subscribe, hebu comment hapo niambie Mwalimu Salanga na kuangalia kutoka mkoa fulani, na mimi nitakuwekea comment yangu hapo. Pia na madarasa yangu ya WhatsApp, ukihitaji mashine ya ice cream karibu sana, nitakuunganisha. Na ukihitaji kujifunza darasa la WhatsApp ice cream koni na lambalamba, karibu sana, na madarasa ya aina nyingi sana, sabuni za unga, sabuni za mche, batiki za vijola, mshumaa, bidhaa za nywele, bidhaa za ngozi, lotion, scrub, serum, vitu vingi sana utajifunza kwetu. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Twende tukaangalie tunatengenezaje leo ice cream hii. Okay, kwanza kabisa lazima tujue, tuwe na mahitaji yetu, tujue tumeweka kitu gani na kitu gani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi nimekiweka kwenye haya mahitaji yangu, nina maziwa fresh. Umeona hii nina ice cream hii hapa, ladha ya ice cream hii, ladha ya embe. Nina maziwa ya unga, nina E771, nina ice cream stabilizer, nina maziwa ya maji, nina sukari, umeona? Kwa hiyo sasa twende tukaangalie namna ya kutengeneza. Step ya kwanza nachukua maji, umeona, nachukua maziwa naweka kwenye jagi la blender. Kama huna blender unaweza kutumia mixer, ndo mzuri zaidi. Baada ya hapo unaweka ice cream stabilizer, unachanganya na sukari vizuri kabisa. Kishamaliza unakwenda kuchanganya kwa pamoja. Kishamaliza hapo unakwenda kublendi mchanganyiko wako. Utakaobakia ni hii mango, hii ladha ya embe, na itabaki na hii hapa moja inaitwa E771. Nitawatajia jina lake ni nini kwenye description, nitawaandikia jina lake ni nini. Kisha maliza kusaga, utakwenda kuchemsha mchanganyiko wako, utaupika kwa moto wa kawaida. Ukishapata joto, utaweka E771. Utaiweka hii. Umeona, utaiweka hii E471 na hapo unaona kama hivyo unavyoweka hivyo, kisha utaukoroga vizuri mchanganyiko wako ili usigande chini na uweze kupikika vizuri zaidi. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo hata wewe unatakiwa ufanye. Umeona, unakoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako. Ukishaiva, hebu ulete kwenye bakuli, weka mango ile ladha ya embe special kabisa kwa ajili ya, umeona hii hapa ladha ya embe special kabisa hiyo. Ukishaweka hii, koroga vizuri ili mchanganyiko wako uweze kuchanganyika. Kama utataka rangi ya njano zaidi ya hapo, unaweza kaongeza, ila mimi hii tu ilinitosha. Kwa hiyo hapa nachanganya kama hivyo unavyoona hapa, nachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wangu. Baada ya kuona sijachanganya vizuri, niliona sio issue tena, ngoja niurudishe tena kwenye blender au niupige vizuri ili rangi ichanganyike vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa nilienda kuweka kwenye blender kama hivyo unavyoona hapa, na hapa nikaupiga tena mchanganyiko wangu ili uweze kuchanganyika vizuri zaidi. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana mimi nakuletea vitu vya kawaida ambavyo unaweza kuvifanya nyumbani vikakupatia pesa sana. Huu mchanganyiko baadaye utaumuka vizuri na hautakuwa tena mdogo. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu, karibu kwenye darasa letu la ice cream, utajifunza mambo mengi sana yanayohusu ice cream. Kwa hiyo baada ya hapa mchanganyiko wangu nitaenda kuweka kwenye freezer. Nitaweka kwenye chombo changu hichi hapa. Nadhani umeona hapo, ninakwenda kuweka humo, kisha nitafunga vizuri, kisha nitakwenda kuweka kwenye freezer. Nitauacha kwa muda wa masaa 3 hadi 4. Huu mchanganyiko wangu utaanza kuganda, ila sio kuganda sana ile. Umeona, baada ya hapo nitautoa. Umeona, nikawa bize sana hapa, mambo mengi. So unajua mimi nafanya ujasiriamali mwingi, iliganda kabisa. Kwa hiyo baadaye nikaamua kuitoa tu hivyo, nikaiacha iyeyuke ikawa kama hivyo. Baada ya hapa nikarudisha tena kwenye stand mixer, nikaupiga mchanganyiko wangu ili upigike na kuumuka vizuri kabisa. Kwa hiyo niliupiga mchanganyiko wangu, umeona kama hivyo, na ulianza kupanda juu kama hivyo unavyoona. Wenyewe wataalamu wanasema umesaliti amri. Kwa hiyo umepanda juu hivyo na umechanganyika vizuri kabisa Kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo hivyo umeona hapa tayari iko tayari, natoa kwenye stand mixer. Mchanganyiko wangu huu hapo umeumuka vizuri, hauwezi kurudi tena kwenye kile chombo tena. Kwa hiyo ladha ya ice cream inabidi ukila uisikie inamwagika mdomoni, yani kwamba ina kama inasambaa na kuyeyuka. Hiyo ndio ice cream. Ila ukila ndani ina maji mengi au ina vibarafu vidogo vidogo, hiyo sio ice cream. Baada ya hapa nitaenda kuweka kwenye freezer. Umeona niliiacha kwenye freezer kwa muda wa masaa kadhaa. Umeona hapa nimepata saizi sehemu mbili za kuweka. Mwanzo ilikuwa kwenye kimoja tu ambacho kidogo zaidi hapo hakipo. Kwa hiyo baada ya hapa nikauacha kwenye freezer kwa muda wa masaa 6 hadi 7 ili uweze kuganda vizuri. Uliganda fantastic. Moja ice cream bora sana kuitengeneza ni hii hapa. Hebu ione hapo niliitoa hivyo, lengo ni kuonyeshe. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya ujasiriamali. Karibu ujifunze utengeneze ice cream kama za Bakhresa zile zilivyo. Na unaweza kaamua uuze shingapi, au unaweza kuweka kwenye vikopo ukawa unauza kwa bei ambayo unaitaka wewe. Na kama una kioski na kama una restaurant, ni rahisi sana kuuza hii, ikakupa pesa nyingi sana, ikakupa utajiri mkubwa sana. Fanya setup mzuri, itakupa faida mzuri sana. Karibu sana, nikutakie siku njema. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Kwenye comment niandikie Mwalimu Saranga na kuelewa vizuri sana na kuangalia kutoka Kagera, na kuangalia kutoka Nyakanazi, na kuangalia kutoka Kakonko. Ni mimi mwalimu wako Fasadi Saranga na kuaga bye. Karibu ice cream. What's up?